E bwana, ni wakati mwingine wa kuambiana ukweli, tuambiane kuhusu hili kanisa la The Mighty Prophet ambalo kila mtu anateta kulihusu kwa kuwa jinsi ambavyo wamekuwa wamemanipulate watu wengi. Washirika wa lile kanisa hadi sasa hivi kuna wengine wamefunguka macho, wengine bado hawajafunguka. Kuna wale bado wanaamini huyu prophet anafanyanga miujiza, lakini mi nataka kukuambia hivi. Kwa hili dunia miujiza inaweza toka kwa watu wawili, either Mungu ama shetani, kulingana na Biblia. So mtu anaweza fanya uchawi, alafu wewe ukuje udhani, ah, jamani, huyu ni the Mighty Prophet. So washirika wa hili kanisa, kulingana na zile video ambazo tumeweza kufanya tukikashifu matendo ambayo imekuwa ikifanyika na hili kanisa, hawajafurahia. In fact, mmoja wetu ni Lynn Ngugi ambaye aliweza kuinterview huyu mwanadada ambaye anajulikana sana kwa jina Josephine. So Josephine alikuwa mshirika wa lile kanisa potovu na aliweza kukuja na kupatiana story ya kwake jinsi ambavyo aliweza kuingishwa kwa hili dini bila yeye kujua, na muda ulivyokuwa ukienda mbele alikuwa anaingia deeper, deeper, deeper kwa lile kanisa ndani. So as you grow in a church, huanga unatoka stage moja ukienda nyingine. Sa Josephine aliingia kama mshirika, akaenda akapromotiwa kama mtu wa kuimba pale kwenye kwaya, akatolewa pale kwa kwaya, akapandishwa juu kiasi, akakuwa choir master. Yaani alikuwa anapanda tu hivi juu. Sasa maajabu ni kuwa ilimfikia mahali ambapo hata yeye alikuja akagundua, mbona hawa watu kwa hili kanisa wanaabudu huyu jamaa ambaye anajiita prophet sana kuliko Mwenyezi Mungu. Na Josephine alikuwa anauliza maswali. Akiuliza hivi, washirika wa lile kanisa potovu wanamwambia, jamani, usiulize hilo swali kwa kuwa wewe una swala nyingi sana. Ukianza kuuliza maswali ya kipuuzi hivyo utalaaniwa na hutaingia mbinguni. Wacheni niwaambie hivyo, tukatize hapo kiasi. Wacha niwaambie hivi, the thing about manipulation, huanga wanatumia a certain fear. Anakwambia, jamani, ukifanya hii makosa hutaingia mbinguni, jamani, ukifanya hivi hutaingia mbinguni. Mimi huanga najiuliza hivi, yes, kuna mbinguni, maybe or maybe not, because hakuna mtu ashaienda huko juu akarudi akatuambia, hey, by the way nilikuwa mbinguni na mbinguni ni kuzuri. So iko hivi, tuache jokes jokes. Iko hivi, huyu prophet ambaye anajiita the Mighty Prophet, ambaye anaambia washirika wavae nguo ndefu, nguo ambazo zina pururiza huko kwenye ground tu, mnazijua hizo manguo, eh? Wanasema siku mingi zinaficha urembo wa wanadada, kwa kuwa mtu akiwa amevalia ile kitu anakaa kama kabati. Unajua zile kabati za zamani huwezi linganisha na kabati mpya. Sasa zile za zamani ndizo tulikuwa tunaziita kabati. Za siku hizi nasikia zinaitwa sijui coffee table, majina kama hayo. Huwezi linganisha na kabati jamani, haiwezi. So swali langu hata haliko huko. Mi najiuliza hivi swali, huyu jamaa juu huanga anaonyeshana jinsi ambavyo anamiliki nguvu nyingi sana. Mimi nataka afanye muujiza mmoja. Unaona zile video zote ziko YouTube ambazo zimeweza kuongelea huyu bishop, huyu prophet anajiita the Mighty Prophet of God. I tend to think that is a small g. It's a small g. So juu yeye anajiamini sana, anafanyanga miujiza, huanga anafungua watu macho, wanaanza kuona suddenly, na wanaona kitu cha kwanza, hii ni baiskeli. Watu wa hilo kanisa, ushetani mtupu, unafiki.
Yaani siku hizi conmanship inaitwa kuwa prophet. Usimguze huyo, ni the prophet of Messiah. Shetani mtupu. Kwenda huko. You know, I am not going to use filters to address that particular whole guy, because he keeps on believing like he owns everyone in this particular world. In fact, kuna zile video ambazo unaweza kufanya, alafu unapata mtu pale kwenye comment section anasema, "Ah, jamani, unajua wakati Yesu alikuwa sijui Bethlehemu, watu waliweza kumpinga wakasema sio yeye." Sasa mimi naangalia hivi nasema, "Ah, nyie wajinga jinga nyinyi. Unaniambia mambo ya Yesu, wewe ulikuwa Yesu akiwa hapo? Si ni story wewe huanga unasoma? Hata mimi nilisoma." In real life, tuache kudream. Huyu jamaa ni tapeli, hakuna miujiza ako nazo. Kazi yake ni kufuga manyoka, kwenda kuziomba huko kwenye misitu. Lakini watu hawataki kuambiwa hivyo. Jamaa ni mchawi. Huyu the Mighty Prophet ni mchawi tu. Si ati ni prophet, ati ako na miujiza. Hakuna miujiza ako nayo. Kama ako na miujiza really, mbona atume disciples wa kwake waende kuripoti zile account ati, "Hey, hii inafaa video hata kuteremshwa ishuke chini"? Fanya hivi, a very simple thing. I'm going to give you a very simple task. You people from that particular church. Fanyeni miujiza, perform a miracle, mufanye hizo video zi disappear. Make them disappear from thin air. Yani uamke cha cha cha. Ona, zimepotea hewani na hawajaripoti. Si hiyo itakuwa miujiza mkali? Na sisi tutaweza kuona, jamani. Jambo la pili, hilo linaweza washinda. Nataka mwende mchukue wanahabari wote hapa nchini, anywhere. Endeni mchukue wanahabari, muwapandishe basi hadi Kenyatta National Hospital. Mwende makavani ya Kenyatta National Hospital. Makavani, wale watu wanauliza, makavani ni nini? Makavani ni mortuary au funeral home. Kimbieni kule. Fungueni kamera za kwenu, mumulikishe huyo the Mighty Prophet. Umwambie, "Jamani, si unasemanga uko na miujiza mikubwa? Wewe jinsi ambavyo uko na nguvu mingi because unagawiangwa na Mungu. Tuonyeshe ukifufua hawa watu." You know? That's it. Mi wakati nilijua huyu prophet anakuanga conman na ndevu tatu, jamani. Mbona nisahau hilo? Wakati mimi nilijua huyu prophet anakuanga conman, ni wakati marehemu Ezekiel Otuoma aliweza kupelekwa kwa ule prophet. In fact, alikuwa amepelekwa kwenye kanisa la Pastor Ezekiel kule inakuanga Mikindani Mombasa ama Likoni, wherever he was. Aliweza kupelekwa pale na naweza sema hivi, Pastor Ezekiel alifurahi kumwona Otuoma, akamuuliza, "Jamani, unaitwa nani?" Akamwambia, "Mimi naitwa Ezekiel." So jamani, sisi tulikuwa tuna expect kuona miujiza. Si huanga tunaona mara mingi sana Pastor Ezekiel pale kwenye televisheni ana perform miracles kama zile za TD Jakes. Mnakumbuka hiyo story ya Nigeria? Story ambayo iliacha watu wengi vinywa wazi. Kwa kuwa walikuja wakang'amua kuwa mashetani tu jamani. Kila siku wanadanganya watu jinsi ambavyo they can heal, they can do magic, but ushetani mtupu. Wale Mackenzie wote wako the same WhatsApp group. In fact, huyu the Mighty Prophet nasikia anatumianga askari sana. Anatumianga askari sana kwenda kufanya nini? You know, kuintimidate wale ambao wanatoboa siri. Ati juu ushatoboa siri, ati kama Lynn Ngugi. Sasa Lynn Ngugi ati anaitiwa DCI.
Hata nagojea sana kuona wamefikishana wapi, kwa kuwa it is so interesting. We just need to see that power of that particular guy. Tapeli. And do you know one common thing about that prophet na ule mwingine? Imagine wote si wa Kikuyu, ni Wajaka. Ni Wajaka, but I respect at least Ezekiel because Ezekiel has given back to the community. Ametengeneza shule. Although he has been manipulating people, ametengeneza shule at least. We can give him. Sasa huyu mwingine wa ndevu tatu mwenye huanga anasema anasimamishanga mvua, sijui saa zingine anajiita Moses. Mmesikia hiyo upuzi? Because that is what I tend to call stupidity of the highest order. Jamaa anajiita Abraham na anaambia watu yeye ndiye Abraham wa Biblia. Siku nyingine anajiita Musa, anajiita yeye ndiye Moses. Na ana make sure everyone is addressing him as Moses. And do you know one particular funny thing? A lot of times we treat some people, ordinary people, like kings. Ati lazima ubow before someone. I have never done that. Oh my God. Me? I have never bowed before anyone. Na mtu asiwahi kudanganya ati uende upigie mtu mwingine magoti. Kwani yeye ni nani? I have never. Do you see these particular religious people you keep on saying ati, jamani, na kuinamia, ati unabow karibu mara saba. Hiyo upuuzi. Sasa watu wakiaddress huyu the Mighty Prophet, kama ushaiwaangalia sana, huanga wanapiga magoti, wanainama hivi. Alafu ati yule prophet huanga haonyeshwi mgongo. Yaani anaanza kubehave kama Kenyatta One. Leo hatujakuja siasa, nitaguzia hiyo siasa siku nyingine, lakini mi nataka kuambia hivi. Ule prophet ati ukienda kumuaddress, upige magoti, alafu urudi na reverse, utoke kwenye stage, akiangalia hii side nyingine, sasa wewe ugeuke kwende. Ati uendi, mambo ya upuuzi. You know, mlikuwa mnasema colonization was really bad, but I tend to think colonization was at least so good more than this. By the way, let me give you a story about how religion was used to manipulate Africans so that they could be ruled or they could be colonized. Do you know, for those, I'm a good, in fact, in history so much. Before anything else, wale watu walikuja Afrika wa kwanza, wazungu yani. Sisi si tulikuwa huku? Sisi tulikuwa huku. Sa wale watu walikuja zamani wa kwanza, walikuwa wanaitwa explorers. Explorers walikuwa wamekuja kuangalia majamaa wanaishi vipi, wakakuta, ai, kuna wanyama fulani, kuna mawe ya dhahabu, yani kuna vitu mingi. So walirudisha ripoti huko Uingereza. Wale walitumwa wa pili walikuwa wanaitwa missionaries. Missionaries walikuja kumanipulate watu, wakawauzia dini, dini ambayo ilikuwa inaambiwa ukipigwa kofi hii side, unampatia hii side nyingine ya kupiga. Do you see? Ukigongwa ngumi ya kichwa, mpatie hata kifua abomoe. Jamani, do you see that? Wakauziwa ile syllabus ya kumanipulatiwa akili, wakiuziwa uoga. Wanaambia jamani, ukifanya hivi, you know, ukifanya hivi, alafu Mungu atakulaani, jamani. You know, watu wakaacha mambo ya dini ambayo inafaa, wakaingilia sasa kumsifu watu. Sasa walikuwa wanaona mtu mweupe, yani wale wazungu kama Mungu, na wakachukua ile dini wakasonga nayo hadi mwisho. You know what, ladies and gentlemen, you know what? Wale walirudi colonizers.
So walikuwa wanakuja wanatumia Waafrika jinsi ambavyo wanataka, wanawarape, wanawaua na huwezi fanya kitu because umeambiwa ukiona mtoto wako amerepiwa wa kwanza, mpatiane hata wa pili afanyiwe ile kitu. Hiyo ndio upuzi ambayo ilikuwa imeingia Waafrika. Ni hali ambayo nasema ni hali mbovu, hali ya upuuzi, hali ya ujinga, hali ambayo hata haifai. You know? In fact, I condemn it. So, huyu Prophet the Mighty, wacha turudi kwa The Mighty, nisiwapeleke kwenye historia sana. The Mighty alianzia hivyo tu, akaambia jinsi ambavyo anafanya hivi, lakini anafanya mambo ya madrama drama na uchai za kwake, anataka kusifiwa. Hamjai sikia kuna hii wimbo sana watu wa ile kanisa wanapenda kuimba, Mama Rosa amefufuka, Mungu wa nabii ameponya. Mi huwaga najiuliza sana, mbona wanasema Mungu wa ule nabii? Kwani wao hawabelieve Mungu, kuna Mungu ambaye anaweza wafanyia jambo? You know, I as Anthony ama as Eve. Sasa mimi badala niseme Mungu wangu naomba unisaidie hivi na hivi na hivi, you know? Sasa wale ni kama huwanga wanasema to assume ule prophet anaitwa Eve, although tunajua anaitwa si ndivyo anaitwa prophet, si ndivyo huwanga anaitwa jamani? So jamani, alafu anze kusema mi Mungu wa Eve ni yeye huwa anatambua, hakuna Mungu mwingine, yaani Mungu wa Eve. Hiyo ni upuuzi. Huoni hiyo kama ni kutumiwa vibaya? Lakini wewe juu umefunzwa kutotumia akili yako, yaani umebaki pale stagnant, ukijua hapa ndipo, yaani unaanza kutumiwa vibaya, unatumiwa vibaya. For the longest, I pity this particular whole people because tangu lini, toka lini mwanze kuworship Mungu wa mtu fulani? Don't you believe that kuna Mungu? Alafu ujue kitu moja, why I disagree with this particular whole church. Kwani hizi kanisa zingine ni wazimu, zile zinafunza kulingana na Biblia, lakini huyu pastor huanga hafunzi kulingana na Biblia. Na wakati anatumia Biblia, huanga anaitumia vibaya. Anasoma, unajua tule tu verse twa ndani, yani unakata. Ni kama niseme hivi, ukikosa kupika leo, mimi nitakuua. You know? Sasa, ye hatasoma ukikosa kupika leo. Ye atasema, ataikatia, leo nitakuua. Do you get me? Do you get me? Only the wise maybe can get that. Only the legends can get that. But that is the truth of the matter. Huyu pastor ni tapeli. Ni pastor kumbafu sana. Ni mtu mjinga. Na I tend to think the government should go to that particular whole church. Wanafaa wakimbie kwa hilo kanisa, waangalie yale mambo, kwa kuwa ni mambo mengi yanaendelea hapo yenye I totally disagree with it. Yaani unaona mambo fulani ikifanyika, anasema ate viwete wanatembea. Jamani, nikuulize hivi, huko kwenu nyumbani kwa kijiji chenyu, najua kuna hilo kanisa la hawa wahuni na washenzi, the cult religion. Sasa yeye na Pastor Mackenzie, they are the same thing. Kwa kanisa za kwao ukiangalia ni za hema ama ni mbaya, hata si za mabati. Hata si za mabati. Yaani ni za hema. Lakini ukiangalia ile residence ule pastor anaishi, ule prophet, maajabu. Wewe ushaiona prophet ako na hadi private jet? Huanga anaenda kudanganya watu huko Brazil. Haujaisikia hiyo story? Aliendanga Brazil, Akadanganya danganya watu, akapatiwa ndege, alafu akatoroka. Saa hii ukifanya uchunguzi, kuna article niliweza kusoma, wa Brazil hadi sasa hivi wanaamini Wakenya ni matapeli because of that particular whole prophet, prophet of doom. I keep calling him that, a prophet of doom. There is nothing that he has. Kazi ni kuuzia watu uoga. Kuna mtu alisemanga aliweza kuona huyu prophet kwa kichaka akiomba nyoka, nyoka mkubwa. Ile story naweza sema ni story ya jaba, lakini ni story ina relate. Yani in simple terms, heri jamaa hata angesema najua huyu ni tapeli, but I can believe him right now. Alafu followers wa kwake, they are so bitter to hear the truth. Unajua wale watu na wale followers wa kusikia Kasongo akidanganyana, alafu anapiga makofi anasema ah, itafanyika. If there are people who are still following Kasongo na uongo yake, what do you think about this particular whole prophet? Ukweli itasemwa na kuna wajinga watabaki pale, but I tend to think the government inafaa kuingilia kati, ifanye uchunguzi kama ambao tumefanya na tukakuja kugundua ya hili kanisa la uongo. Sitaki kusema kuna mbunge fulani wa hilo kanisa. Kuna mbunge fulani nasikia huyu prophet ni kama kupe, akiona uko na mali anakukaribia sana, sema utabarikiwa, lakini kabla hata ugundue pesa yako imeenda, imeenda, imekulia ukabaki hivyo hivyo, lakini juu ya upuzi yako hata huwezi gundua because you are definitely manipulated. Huoni haya mambo na bado inafanyika. Watu wangu hapa, I don't know, what do you think about this whole saga that is happening? Is Lynn Ngugi going to suffer under the curse spell of this particular prophet? Because alisema hivi, this is where I need to speed the tea. Wale wafuasi wa lile kanisa wakati waliona ile video walianza kutumania, wanakuanga na WhatsApp group fulani ambao wanatumiana message jinsi ambavyo utaripoti your account. Wakajaribu hivyo, video ina trend within 10 days the video had already hit a million. Is it a million? A million views. But I want to tell you this. Do you know that wale watu waliwatch hiyo video ya Lynn Ngugi, hata akikutolea kwa na analytics, utaona wengi ni wageni. So inamaanisha hivi, wengi ni wafuasi wa lile kanisa. So Lynn Ngugi did the best thing because aliwafunza na watafunguka macho. By the time, unajua ukiambiwa kwa ukweli huanga inaenda inadunga inadunga, ni kama mtu akuja akuambia leo, ya bana, wachana na bangi, bangi ni mbaya. Siku ya kwanza utasikia ah, huyu jamaa ameongea kuhusu bangi, na bangi mimi naona nikivuta ni nzuri. Jinsi ambavyo unaenda na bangi ni mbaya. Siku moja utakuja kugundua, ah, by the way, ule mtu aliniambia bangi ni mbaya, enyewe bangi ni mbaya, na utakuja kuiacha. So I hope that one particular day, kuna kanisa nyingi huku nje, but lile kanisa jamani, ai ai, mimi huanga na niko na question mark kubwa, lakini nasema hivi, itafika siku ambao watu watatoka kwenye lile kanisa. Ukweli ndio huo, kanisa la ushetani tupu, kazi ni kuomba manyoka, yeah. Yaani wafuasi wa lile kanisa wanasifu sana ule bishop ako hivi. Hey, that is too bad. It's too bad, too bad, too bad. I don't agree with it, but anyway, It is their choice and every choice has its own consequences. Watu wangu hapa, it has been nice. This is EMK, Eve Media Kenya. My good name is Anthony Jenga, na niwakumbushe hivi, zidini kusubscribe, kulike na kushare hii video. Share this particular video, halafu hapo kwenye comment section uniambie maoni yako ni magani, kwa kuwa hata mimi nataka kusikia una yapi ya kusema. Watu wangu hapa, situonane kesho, pia ni siku. Bye bye. Inapotukia kwa ubora wake, je, wajua? Habari zinazotukia Eve Media Kenya ishafanyika. Every day, different story.